Mbona niangalia hivyo? Au kuna kitu unahisi?
Hapana, si chochote.
Au unanipenda?
Sijui.
Kwa nini sasa hujui?
Kwa sababu sijui.
Nakutania bwana.
Yeye ni mwanaume na sisi ni wanawake. Hivi tunavyoishi nyumba moja, vipi kama siku akataka kufanya shambulio la ubakaji?
Mwanangu Sasha, ni dhahiri haufurahii kuendelea kuishi na Ntanzi, ila kwa sasa inabidi ufanye hivyo kwa sababu kila tulichokipoteza kitarudi kupitia yeye. Na awamu hii nipo kwa ajili ya kuhitaji madaraka.
Chifu, unawezaje kwenda na huyu mwanamke na kumfanya awe malkia wako hali ya kuwa yeye sio nyoka?
Kwani nilivyomchukua malkia wa himaya ya Nzoia, yeye alikuwa ni nyoka?
Hapana, lakini mimi ninavyoona ni heri ungeachana naye tu.
Mgaya, Mgaya, Mgaya. Nilichoamua mimi ni bora kuliko hata hiyo hukumu ambayo ulikuwa unataka kuwapa. Nimefurahi sana unaimarisha vizuri himaya. Nikutakie kazi njema.
Pole sana ndugu yangu. Lakini pia unahitajika kumshukuru sana Mfaume, kwa sababu bila yeye ungechinjwa kama Fabi.
Nimshukuru Faume? Nimshukuru wakati kamchukua mke wangu?
Nilikuwa sijaelewa hilo. Kumbe huyu Faume amempokonya chifu wetu. Da. Wanamfanya kama mpira wa danadana sasa, au chombo cha starehe, kila mmoja anakitumia.
Inasikitisha sana. Aise, hili swala sio la kulifumbia macho. Lakini pole sana Bwana Kapela.
Nimeshapoa.
Chifu anasemaje?
Kuhusu nini?
Kifo cha mkeo kimesababishwa na nini?
Haina haja, maana tayari watu wameshaondoka.
Inaonyesha una maadui wengi sana. Inakupaswa kuwa makini.
Hatuwezi kuyachekea mauaji yaliyokithiri katika himaya yetu, hasa kwa vifo vinavyofuatana fuatana mfululizo. Hii inaashiria kwamba muuaji yupo katika himaya yetu. Adhabu kali itakuja juu yake pindi tutakapombaini. Kapela pamoja na Tano, nawaachia jukumu hili la kuchunguza kumjua nani muuaji. Bila shaka mmenielewa.
Kuwa makini, unaonekana una maadui wengi sana.
Nilikuwa naona twende tukachume mboga. Au unaonaje? Kwani hauna njaa? Sasa ukisema mimi naelewa nini?
Mbona nimwagie maji? Kwa nini umefanya hivi?
Odama, ingia ndani. Umeanza lini michezo kushikana na mdogo wangu?
Lakini si kwa ubaya.
Kaa mbali na mdogo wangu. Wakati mwingine nikikukuta unacheza naye, nitakufukuza bila kukuonea huruma.
Unahitajika uwe makini sana unapotembea, utaumia.
Unaenda wapi?
Hivi unanichukuliaje wewe? Unanichukulia mtu mshenzi mshenzi, si ndio? Unajaribu kupandikiza chuki kwa mdogo wako ili mradi naye anichukie kama unavyonichukia wewe.
Unataka kwenda wapi?
Nawezaje kuishi nyumba moja na mtu ambaye naona dhahiri moyo wake una chuki dhidi yangu?
Unadhani rahisi kuumaliza huu msitu na ukafika huko unapotaka kwenda?
Haijalishi.
O mama aya haya o ankoma mwana ino aye o ankoma mama mwana ino aya o ankoma mwana ino ndudu haye o ankoma. Wacha, inatosha. Mimba aliyokuwa nayo Kim sio ya nyoka, ni mimba ya binadamu kama sisi.
Unaweza kumfahamu huyo binadamu aliyembaka ni nani ili tukamtafute?
Kurukutanta mantetere sio rahisi.
Pole sana Kim.
Kim kwa jinsi anavyonichukia, si ajabu hata huyo mtoto atakayemzaa akafanana na mimi.
Uliweza vipi kumuacha akaondoka, hali ya kuwa nilikusisitiza umchunge asije akaondoka?
Baba, dada alichukizwa na Ntanzi toka siku ya kwanza alipofika.
Kesho asubuhi tutaenda kumtafuta. Tutamtafuta pande zote za huu msitu. Nina imani hatakuwa hajafika mbali.
Nimezunguka msituni lakini nimejikuta tena natokea hapa hapa.
Pole.
Hmm?
Pole.
Asante.
Inaonyesha una maadui wengi sana. Inakupaswa kuwa makini, rafiki yangu kipenzi Kapela.
Kuwa makini, unaonekana una maadui wengi sana.
Asante sana Binini. Nitakulipa kikombe cha mchele baadaye.
Haina haja. Wakati mwingine niambie nije nikusaidie. Maana najua biashara ya pombe inahitaji maji ya kutosha.
Unakwenda wapi?
Unatoa wapi ujasiri wa kumzuia Malkia?
Labda nikuulize wewe, ulitoa wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu na kutaka tu?
Unataka nini tena?
Wewe unataka nini kwenye himaya yetu? Ikiwa wanahimaya tumepata malkia mpya.
Malkia mpya?
Nisikilize, usijaribu kujionyesha mbele ya Faume. Tulia. Endapo utasubutu kupeleka pua zako pale, basi Faume hatokuacha salama. Wewe kwake sasa hauna maana. Nisikilize, rudi kwenye himaya yako, kisha nisubiri nikueleze mpango niliokuwa nao.
Sitaki. Nahitaji niende nikamwone huyu mwanamke na nimuulize Faume kwa nini ananisaliti.
Unaona ajabu yeye kukusaliti? Malkia, katika kutawala hakuhitaji miemko isiyokuwa na faida. Rudi katika himaya yako, kisha nisubiri. Naam, chifu wangu, nimeitikia wito wako.
Kapela, kuna mtu anamuhisi. Huenda ndiye ambaye amesababisha vifo vya ndugu zenu.
Ni nani huyu mtu?
Ni mke wa mtukufu.
Mke wa mtukufu?
Ndiyo.
Una ushahidi upi unaokupelekea umuhisi yeye?
Baada ya mtukufu kufa, alitengeneza ukaribu na mke wangu. Hazikupita siku akauawa. Na baada ya mke wangu kuuawa, aliweka ukaribu na wewe. Ghafla wanao wote wameuawa.
Karibu Tano. Nimekuwa mwenyeji sasa. Nimekusubiri kwa muda mrefu sana.
Kweli nilitoka mara moja.
Ujio wangu nimekuja kukupa pole.
Asante sana.
Umejaribu kufanya uchunguzi ni nani anahusika?
Hapana, bado sijamjua muuaji.
Nipe hii kazi. Najua hali unapitia kwa sasa, na kuhakikishia muuaji nitamtambua haraka iwezekanavyo.
Asante kwa kujali.
Mara siku mmekaa, wanyama wakali wanakuja wanawavamia, wanawaua. Unajua ni hatari sana kuishi hapa. Natamani niwapeleke mjini, mkale vyakula vya mjini.
Muone watu vile wanaishi kule mjini, muone usafiri watu wanaotumia. Alafu
Hivi unajua unaboa eh?
Ntanzi, twende kisimani.
Malikia, hutakiwi kulia. Himaya uliyokabidhiwa ni kubwa kuliko hata penzi lake.
Himaya nilokabidhiwa? Hivi una akili kweli wewe? Himaya yangu useme himaya nilokabidhiwa? Eti kipara. Kwa mfano ingekuwa wewe,
Niambie tu, mimi nakusikiliza.
nikwambie nini? Kwanza umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukuambia kuna baadhi ya wanaimaya wameshaanza kuvuna mazao.
Kim, unapaswa kulichukulia kawaida. Ni sawa na maumivu. Je, umefikiria juu ya hatima ya mtoto wako tumboni?
Sitaki kusikia masuala ya mtoto mimi. Hivi kwa nini kila siku mimi lakini?
Kim, tuliza akili na ujaribu kufuta taswira. Tunaweza kumtambua mwanaume aliyekubaka.
Mfano, wewe ni kipofu alafu ubako. Je, unaweza kumtambua muhusika kwa kumhisi? Ah, nilisahau. Kumbe wewe ni Kakoso.
Alafu mara moja moja mimi mnanibadilishia mboga. Nimechoka hizi mboga. Si unajua mimi ni mgeni.
We kila siku ni mgeni.
Ni mgeni au sio Sasha?
Usitake kuniambia chakula chote umemaliza peke yako. Sasa mimi nitakula nini? Najua chanzo. Chako au chetu? Nisikilize Mwanji. Mimi siwezi kuendelea kuishi na Panga. Na wewe ndio uling'ang'ania tuje naye hapa. Sasa ni vyema uishi naye au tumrudishe alikotoka.
Sasa Mabuga, mimi nitaishi naye wapi? Hali ya kunaelewa hali inayopitia kwa sasa. Panga, unaweza kukumbuka eneo uliotoka?
Naweza.
Basi jiandae kwa safari.
Ajiandae nini sasa? Ana cha kujiandaa?
Amepatwa na nini?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Aliingia tu mtoni kuoga, ghafla hali yake imebadilika hivi.
Ni nani alikwambia mpeleke mdogo wangu mtoni?
We chizi nini? Kati mimi na yeye nani anaweza kumpeleka mwenzake mtoni? Nawezaje kumpeleka sehemu ambayo mimi mwenyewe sijui?
Odama. Odama.
Ni huyu hapa chifu wangu.
Mchukueni huyu na mpeni mavazi mazuri anayostahili kuvaa Malkia.
Hali ya Odama sio nzuri.
Odama amefariki.